Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Takriban wanajeshi 100 wa Kiukraini kutoka Donbas wamelazwa hospitalini kutokana na baridi kali katika siku za hivi karibuni, Andrei Marochko, afisa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, amesema Jumanne hii. Nikimnukuu, anasema takriban wanajeshi 100 wenye viwango mbalimbali vya baridi kali walipelekwa kwenye vituo vya matibabu vya Ukraine kutoka eneo la operesheni maalum ya kijeshi katika siku za hivi karibuni. Wengi wa wagonjwa waliolazwa hospitalini walikuwa wameelewa sana. Kulingana na Marochko, karibu asilimia 40 ya wahudumu wa Kiukraini waliolazwa hospitalini na baridi kali walilazimika kukatwa miguu. Hali joto kwa sasa ni kati ya nyuzi joto 12 hadi 14 kwenye kipimo cha Celsius. Kwingineko, jeshi la Ukraine Jumatatu lilishambulia kwa makombora makazi mbalimbali ya watu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk mara 13 na kurusha makombora 57 ya aina mbalimbali. Ujumbe wa Donetsk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine uliripoti Jumanne hii. Ripoti hiyo inasema adui hubeba makombora 6 kwa kutumia mfumo wa milimita 155 na 152 mm katika mwelekeo wa Donetsk. Kwa upande wa mbele wa Gorlovka, makombora 7 yalirushwa kwa kutumia mfumo wa milimita 155 na 152 mm. Hapo awali kulikuwa na ripoti za mtu mmoja aliyekufa na watatu kujeruhiwa katika shambulio la makombora la Ukraine katika wilaya ya Petrovsky ya Donetsk. Kwingineko bwana, nchi za magharibi zinaipatia Ukraine silaha ambazo tayari zimeisha muda wake. Mjumbe wa Ukraine nchini Uingereza Vadim Prystaiko ameliambia jarida la Newsweek katika mahojiano. Anasema vifaa vingine vimeisha muda wake. Tunatania kwamba ukitaka kuvitupa tupe, tutavipeleka katika njia sahihi. Katika muda wa kawaida na wa amani hakuna mtu ambaye angetaka nizungumze kwa maneno kama haya, lakini sasa kwa nini sivyo? Wakati huo huo, Prystaiko alibainisha kuwa hivi karibuni kumekuwa na maendeleo chanya katika usambazaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine. Kulingana na yeye, Kiev haikutarajia kupokea mifumo ya ulinzi ya kombora la Patriot. Anasema hatukuwahi kutarajia mfumo wa Patriot. Kwa kweli huu ni mfumo wa juu wa mstari wa kombora la kupambana na ballistic ambalo lilikuwa nje ya swali. Nadhani vifaru, helikopta na hata ndege ni rahisi zaidi sasa. Wiki iliyopita Ufaransa ilitangaza kupeleka matanki mepesi kwa Ukraine. Ujerumani na Marekani kisha zilitangaza mipango ya kupeleka magari ya kivita nchini humo. Ujerumani pia ilitangaza nia yake ya kutuma mfumo wa Patriot kwa Kiev pamoja na mfumo mwingine kama huo ulioahidiwa hapo awali na Amerika. Wakati vita vya Urusi na Ukraine vikiendelea, nimejaribu kuchungulia kwenye soko la fedha za kigeni bwana. Kumbe kiwango cha dola kwa rubo kinapungua kwa Copex 0.25 na kufikia rubo 69.99 ikilinganishwa na kufungwa hapo awali kama biashara ya Jumanne ilifunguliwa kwenye soko la Moscow. Euro imeongezeka kwa Copex 26.25 hadi rubo 74.8. Kwa upande wake kiwango cha ubadilishanaji wa yuan to rubo kimepanda kwa Copex 0.1 hadi 10.22. Nikwambia dola inaanza kuyumba, lakini wacha tuipe muda. Hebu tuendelee na yaliyojiri katika uwanja wa kivita. Uhusiano unaoendelea kwa kasi kati ya Urusi na Asia ni ndoto ya kisiasa na kiuchumi kwa Magharibi ambayo inafuata mstari wa kupinga Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko aliliambia gazeti la Izvestia katika mahojiano Jumanne. Anasema dhibiti kuu ya kisiasa na kiuchumi kwa nchi za Magharibi ndani ya mfumo wa mstari wake wa kimkakati dhidi ya Urusi, bila kujali ikiwa inatekelezwa dhidi ya msingi wa operesheni maalum ya kijeshi au inatoka kwa nia zingine za kina, ni uhusiano wetu unaokua kwa nguvu na Asia. Rudenko aliongeza kuwa ulimwengu wa kisasa haukutaka kufuata sheria za michezo zilizowekwa na Magharibi. Nchi zenye mwelekeo mzuri hazina haraka kujiandikisha kwa miungano mipya ya watu wenye nia moja iliyofungwa, kutupa rasilimali katika miradi ya block, kulisha matarajio ya kijiografia na kiuchumi ya Washington na washirika wake, mwanadiplomasia alisema, akibainisha kuwa nchi za Asia zilizoongozwa na kanuni za ustawi na ustawi wa mataifa, sio mashindano ya kijiografia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nimeona wengi walivyosikia kwamba Urusi imedai kuwa wanajeshi 600 wa Ukraine, wengine wanadai ni propaganda ya Urusi kuweza kuwatisha Ukraine. Lakini nikwambie kilichopo, huo ndo halisi.
Lakini Ukraine kwa sasa hawezi kuonyesha uhalisia huo kwa sababu watahofia kukosa misaada ya ndugu zetu wa Magharibi na NATO. Lakini yote kwa yote, huo ndio ukweli halisi, na sharti vita hivi dunia isimame na iombe Urusi isitishe vita hivi, lakini pia iombe Marekani na NATO wasiingilie vita hivi. Urusi akae na Ukraine wamalize kindugu kwa mazungumzo, lakini si kwa nguvu ya NATO na Magharibi. Nikwambie hivi vita Urusi anawaambia the winter is coming. Waziri mkuu wa zamani wa Italia na rais wa zamani wa tume ya Ulaya Romano Prodi amesema Jumatatu kwamba anadhani kwamba mzozo wa sasa wa Ukraine ni mbaya zaidi kuliko mgogoro wa kombora wa Cuba wa mwaka 1962. Nikimnukuu anasema, kwa sasa tunaishi kwenye kipindi kigumu cha kushangaza zaidi kuliko kile tulichoishi wakati wa mvutano karibu na Cuba, kwa sababu kulikuwa na usawa wakati huo. Na tusisahau kuhusu hekima ya rais wa Marekani John F. Kennedy ambaye alisema kuwa Marekani haikutafuta kumbadilisha mtu yeyote kwa chochote, lakini sheria zingine zilihitajika ili ukweli tofauti uweze kuwepo. Sasa mzozo unafichua tofauti hizi tena, mgawanyiko wa ulimwengu unakuwa. Shirika la habari la ANSA lilimnukuu akisema katika hafla ya kumbukumbu ya rais wa zamani wa bunge la Ulaya David Sassoli. Hafla hiyo ilihudhuriwa na rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Prodi alikuwa waziri mkuu wa Italia kuanzia mwaka 1996 hadi 1998 na kati ya 2006 hadi 2008, na alikuwa rais wa tume ya Ulaya kutoka mwaka 1999 hadi 2004. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tuendelee. Inawezekana kwamba NATO itasambaza vifaru vizito kwa Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema katika mahojiano na Svenska Dagbladet iliyochapishwa Jumatatu. Anasema hapana, sikatai hilo, lakini siwezi kuahidi chochote pia. Stoltenberg alisema akijibu swali kama atakataza usafirishaji wa vifaru vya Abrams vinavyotengenezwa Marekani au vifaru vya Leopard vinavyotengenezwa Ujerumani kwenda Ukraine. Kulingana na katibu mkuu, mzozo wa Ukraine unaweza kuwa mrefu na kuongezeka kwa shehena silaha ndiyo njia ya amani kwa Ukraine. Stoltenberg anadai uwezekano mkubwa zaidi vita hivi vitaishia kwenye meza mazungumzo. Kile ambacho wa Ukraine wataweza kufikia kitategemea uwiano wa vikosi vya ardhini. Ikiwa tunataka Ukraine ibaki huru, basi lazima tuendelee kuisambazia silaha. Katibu mkuu pia alibainisha kuwa NATO tayari imesafirisha silaha nyingi kwa jeshi la Ukraine kuliko mtu anavyoweza kufikiria, akiongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine pia watapokea mifumo ya ulinzi ya anga ya Patriot iliyotengenezwa na Marekani hivi karibuni. Nikimnukuu anasema, tunakaa katika mazungumzo ya mara kwa mara kuhusu ni silaha gani watapokea. Kwa mfano, sasa watapokea magari ya kivita yaliyotengenezwa Ujerumani ya Marder. Hata hivyo, nisingependa kubashiri ni mifumo gani ya kisasa itafuata, aliendelea kusema. Nikwambie, NATO hawataki vita hivi viishe mapema, sababu kuna faida wanaipata. Faida gani? Endelea kunifuatilia, nitakufafanulia. Kwingineko, mji wa Soledar unaweza kukombolewa katika siku zijazo. Kamanda wa kitengo cha vikosi maalum vya Akhmat na naibu kamanda wa kikosi cha pili cha jeshi la wanamgambo wa wananchi wa Lugansk, Apti Alaudinov, amethibitisha kupitia Channel 1 Jumatatu. Alaudinov anasema, nadhani tutasikia juu ya ukombozi wa Soledar na Artemovsk katika siku zijazo. Sababu ni kwamba wapiganaji kutoka kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner wameweza kufanya maendeleo mazuri katika maeneo ambayo yalikuwa muhimu kwa lojistiki ya askari wa Ukraine. Lengo litakuwa katika kushinda vikosi hivyo. Leo tunaweza kusema ukweli kwamba vitengo vya kampuni ya Wagner vimepata mafanikio katika eneo la Soledar na vinaendelea kwa kasi nzuri, alibainisha. Vikosi vya Kiukraini vinadhibiti hali ya kutosha ili wasiache tu kila kitu na kukimbia, lakini waanze kufikiria juu ya kutoa angalau kile walichobakisha kutoka kwa wanajeshi na vifaa vyao, Alaudinov aliongeza. Mshauri wa waziri wa mambo ya ndani wa Lugansk People's Republic Vital Keslov alisema Jumamosi kwamba wanajeshi wa Ukraine wanaweza kuondoka hivi karibuni Soledar na makazi yake jirani. Kwingineko, wahujumu wa Kiukraine wamekuwa wakifanya kazi zaidi katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Hata hivyo, hali katika jamhuri hiyo imedhibitiwa kikamilifu. Msemaji wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic Ivan Filiponenko anasema Jumatatu.
Anasema tangu hali ya hewa ya baridi imekuja, adui amekuwa akituma vikundi zaidi vya hujuma na upelelezi. Ukweli kwamba mstari wa adui ulijengwa zamani sana na umeimarishwa vyema umewezesha kugunduliwa kwa wakati na kuzuia jaribio lolote linaloweza kufanywa na vikundi kama hivyo kupenya ndani ya jamhuri yetu. Ingawa hali imedhibitiwa kikamilifu, japo wanajaribu kupenya lakini bado hawajafanikiwa. Mnamo Disemba 21, 2022, vyombo vya kutekeleza sheria vya eneo hilo vilisema kwamba huduma maalum za Urusi ziligundua kasha ya kile kinachoitwa malezi ya kitaifa ya Kraken katika eneo la Lugansk People's Republic. Silaha zilizopatikana hapo zilikusudiwa kutumika katika operesheni za hujuma kwenye eneo la jamhuri. Mwishoni mwa Januari 7, mlipuko na moto uliofuata uliripotiwa kwenye bomba kuu la gesi huko Lotogino katika eneo la LPR. Kulingana na utawala wa eneo hilo, watumiaji wapatao 13,000 na zaidi ya vituo 20 vya kijamii viliachwa bila gesi. Wizara ya usalama ya jimbo la Lugansk People's Republic imefungua uchunguzi wa jinai katika shambulio hilo la hujuma. Siku moja baadaye, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jamhuri ilisema mlipuko wa bomba la gesi ulikuwa sawa na gramu 500 ya TNT. Kwingineko, uwasilishaji wa vifaru vya magurudumu vya Ufaransa kwa Ukraine unaweza kurefusha mateso ya watu wa Ukraine, lakini hautazuia mchakato wa kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Jumatatu. Peskov anasema kimsingi uzazi huu hauwezi na hautaweza kubadilisha chochote nchini Ukraine. Utoaji huu wa silaha unaweza kuongeza maumivu kwa watu wa Ukraine na kurefusha mateso yake, lakini kimsingi hawataweza kutatua chochote na kuvuruga mchakato wa kufikia malengo yao maalum ya operesheni ya kijeshi ya Urusi. Kama msemaji wa Kremlin alivyosema, ni vigumu kuzungumza juu ya uamuzi wa Ufaransa pekee. Tunajua kwamba Jumuiya ya Ulaya, Muungano wa Atlantic ya Kaskazini na Marekani tayari zimeingiza makumi ya mabilioni ya dola nchini Ukraine kupitia utoaji wa silaha, Peskov alibainisha. Akizungumzia uwasilishaji wa mizinga ya Ufaransa, katibu wa waandishi wa habari wa Kremlin alisisitiza kwamba Paris inafahamu vyema msimamo wa Moscow. Mawasiliano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron yalikuwa na manufaa kwa wakati wake, msemaji wa Kremlin alisema. Macron alipiga simu kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mnamo Januari 4 kufuatia LC kutangaza nia ya Ufaransa kuwasilisha mizinga mepesi kwa serikali ya Kiev, kama shirika la habari la French Press liliripoti, likitoa mfano wa utawala wa rais wa Ufaransa Macron aliahidi kukabidhi mizinga magurudumu ya AMX-10RC kwa Ukraine. Magari ya mapigano ya tani 17 lililoundwa na kampuni ya Ufaransa Nexter na kuzalishwa mnamo mwaka 1976 hadi 1994. Tanki hiyo imepambwa kwa kanuni ya 105 mm na bunduki mbili za coaxial 762 mm kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Ufaransa. Magari 248 ya kijeshi yanayohudumu na jeshi la Ufaransa yamebadilishwa polepole na magari mapya ya upelelezi ya kivita Jaguar tangu 2020. Katika uwanja wa kivita, kikosi cha kwanza cha jeshi la Jamhuri ya Watu Donetsk kinaendelea kusonga mbele kwa mafanikio huko Marinka, msemaji wa wanamgambo watu DPR amesema Jumatatu. Msemaji huyo alisisitiza kuwa shughuli za kijeshi zenye mafanikio katika sehemu hiyo ya mawasiliano zitasaidia kupunguza makali ya mashambulizi ya makombora kwenye wilaya za Donetsk zilizo karibu na mstari wa mbele. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema katikati ya Disemba kwamba asilimia 80 ya jiji lilikuwa limekombolewa. Baadaye aliangazia maendeleo fulani katika mwelekeo huo, akisema kwamba alitarajia Marinka angekombolewa kikamilifu hivi karibuni sana. Wanamgambo wa watu wa DPR walizindua operesheni yake ya kukomboa Marinka mnamo Machi 19, 2022. Kwingineko bwana, mamluki wawili wa Uingereza wametoweka karibu na mji wa Soledar wa Ukraine, polisi wa kitaifa wa Ukraine wameripoti Jumatatu hii. Kulingana na chapisho la tangazo kwenye mitandao ya kijamii, polisi walipokea notice kwamba raia wawili wa Uingereza wenye umri wa miaka 28 na 48 wamepotea mnamo Januari 7. Raia hao wa Uingereza Andrew Bagshaw na Christopher Perry waliripotiwa kuondoka kutoka Kramatorsk kuelekea Soledar majira ya saa 2 kamili kwa saa za huko mnamo Januari 6, na kisha mawasiliano yote nao yakapotea. Kramatorsk na Soledar zipo kwenye eneo la DPR kwa sasa chini ya udhibiti wa Kiev, Mnamo Januari 7, msaidizi wa waziri wa mambo ya ndani wa Lugansk People's Republic Vital Kislyov alisema kuwa vikosi vya Ukraine vinaweza kuachana na Soledar na makazi ya karibu. Urusi ameanza kuteka taratibu wanajeshi hao wanapoteana, lakini nikwambie vita vinaendelea. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.